Na zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya kijamii ya Millenium eneo la Mathare hapa Nairobi wako katika njia panda baada ya shule hiyo kufungwa kwa madai ya kukosa kulipa kodi kwa mmiliki wa majengo ya shule hiyo. Inadaiwa shule hiyo imefungwa baada ya mkuu wa elimu katika kaunti ndogo ya Mathare kuamrisha mmiliki wa majengo ya shule hiyo kufunga pasipo kushirikiana na usimamizi wala wazazi shuleni. Inadaiwa wanafunzi waliofanya mtihani wa KPSEA hawajapokezwa matokeo baada ya kufungwa kwa afisi za shule hiyo. Wazazi shuleni humo wanaitaka idara ya elimu kaunti ya Nairobi kuingilia kati kutatua kitendawili cha masomo shuleni humo.
Nikamleta mtoto shule wakati zilifunguliwa. Sasa sijui kumekuwaje, nikileta mtoto asubuhi nakuja napata mlango imefungwa, naona inaandikwa plot vacant.
Kwanza mlituadhiri na CBC. Tena saa hii CBC tumeanza kucatch up tena shule mnatufungia. Ndio huyo mwalimu ananisaidia nikitoa kobole kobole bado mnanifungia. Vaye mwenye enzieni. Sisi tunataka haki yetu.
Not even parents were aware or were involved. Now we want to know the work of the sub-county director. Is she dealing with land and housing or she's dealing with education? Today children have come to school. They don't have a place to eat.